Wewe umejifanya unaumwa na watu walikuwa busy na show na show, watu wameperform na wamejaa na meza za milioni 15 na 15 zimeisha, tumelala usingizi, tumeamka leo. Umeumwa jana mchana sijui jioni, leo asubuhi unaamka unaanza kwamba sijui dua zetu, nani tukwambia dua? Yaani wewe pita kule kama alivyoimba nani Dulla Makabila. Yaani wewe pita kule. Msanii mkubwa alikuwa Michael Jackson kafa, yeye nani? Yes, ndege chochonde tu. Kwani jumba na lokali la kwake? Nikuuliza na wewe, acha unafiki, acha unafiki.
PTV Tanzania, PTV Tanzania.
Bwana jana bwana Mwambino bwana. Tuliona bwana Mwambino alilazwa bwana.
Figisu tu. Ni ujinga tu.
Jamaa alikuwa anaumwa kweli.
Au chochote. Au chochote.
Alikuwa anaumwa mshikaji.
Yeye akili yake kitakumharibia Harmonize, si ndio?
Ati
Umeelewa? Acha kufeki maisha. Umenisoma? Acha kufeki maisha. Wewe umejifanya unaumwa na watu walikuwa busy na show na show, watu wameperform na wamejaa na meza za milioni 15 na 15 zimeisha, tumelala usingizi, tumeamka leo. Wewe mtu uliyeumwa jana leo unaamka. Umeumwa jana mchana sijui jioni, leo asubuhi unaamka unaanza kwamba sijui dua zetu, nani tukwambia dua? Mimi sija kukuombea dua.
jamaa anasema kwamba
Naacha kumwombea dua mamangu mzazi au babangu, nikuombea dua ni fake maisha.
naumwa mimi.
Anaumwa nini? Mgonjwa yule leo anaamka anafanya mazoezi. Unaumwa nini wewe? Acha kufeki maisha. Ndio maana mmoja wako alimwambia niko Istanbul nimesikia kuna mtu anaumwa gonorea sugu. Mwisho wa siku lazima wakuite hivyo kwa sababu una fake maisha.
Kwani kuumwa kuna kufeki maisha? Kuna uhusiano gani kati ya kufeki maisha na kuumwa?
Sasa wewe mjibu Mwambino mambo yake. Wewe mjibu Mwambino.
Mwambino aliweka wazi.
Mwambino tuambie anunua ndege hapa iko wapi?
Mwambino aliweka wazi siku.
Haumwi bana. Jana kuwa anaumwa. Zile ni figisu tuna ujanja ujanja. Wa kutaka kumharibia mzake tu show zake. Lakini watu walikuwa busy na sikukuu na watu wameenda kumwagilia moyo kwa Harmonize. Wamemwagilia moyo mpaka asubuhi. Wewe umeugua nini? Mbona asubuhi mazoezini?
Naumwagilia moyo.
Acha mambo yake bana. Muziki wewe muziki umeshakuacha, fanya mambo yako. Kwa kifupi Diamond hujui kuimba. Sasa hizi figisu figisu sijui unaumwa, sijui uumwi, sijui uko na Zuchu, sijui kuna nani. Acha fanya muziki ndugu yangu. Kama muziki umeisha, si ufanye biashara zako. Si una biashara wewe? Pumzika kidogo. Alikiba mwenzako alipumzika miaka 3. Wewe unashindwa kupumzika? Pumzika.
Lakini Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anajitambua, kwa hiyo kuonesha ile clip kwamba yuko amelazwa sio uongo ule. Mwanamuziki anayejita
Sisi tunafuatilia media. Sisi tunaowajua wale. Diamond jana hakuwa anaumwa. Labda niwaambie hicho.
sasa zile damu ambazo alikuwa anatolewa kwenye mwili wake,
Nyie bwana, nyie bwana.
kuna damu alikuwa anatolewa kwenye mkono pale na wale wataalamu wenyewe wa.
Narudia tena.
Kwa nini mnapinga kuumwa kwa Diamond Platnumz?
Ninachokitaka mimi aache vitu vya kipumbavu, waingie studio atoe nyimbo. Aache figisu figisu na vitu vya kijinga. Si leo umetoboa sikio, leo umefanya nini, leo umefanya nini, achana nayo. Muziki hauendi hivyo. Nigeria wenzako hawaendi hivyo muziki. Ingia studio, toa ngoma. Ukitaka kuharibu show ya Harmonize, kama mwenzako leo ana show, kama kweli mzee wa figisu, ingia kwa Liza, toa ngoma. Wewe unajua alikuwa anaumwa nini? Angesema basi mimi naumwa kitu fulani, mbona hajaongea? Anachokiumwa yuko.
Hajaweka wazi pale Instagram.
Kwa nini asiweke wazi?
Anasema kwamba yeye mwaka huu ni mbaya kwake.
Kwa nini asiweke wazi anachoumwa? Yeye si msanii mkubwa, kama msanii mkubwa sana mafans wake lazima wajue nini anaumwa.
Jamani, nimenasa huku mimi.
Afanye mziki Domo. Domo fanya mziki. Hizi haya mambo ya kikikiki sasa hivi yameshaisha na wakati.
Meneja Dingano umemlenga Mwambino moja kwa moja kwamba alikuwa anamharibia mwanamuziki Diamond Platnumz, mwanamuziki Harmonize kwenye tamasha lake. Kwa nini umeenda moja kwa moja kwamba Mwambino alikuwa anamharibia Harmonize kwenye tamasha lake la Harmonize?
Tunazijua njia zao na sisi tumepiga pini. Hamna njia tusiyojua sisi kwao sasa hivi. Yes. Kila wanavyotaka kutuharibia sisi tunajua. Kila wanavyotaka kutuharibia vitu vyetu sisi tunajua. Kwa hiyo tuko dama kwa dama na wao. Wanachokifanya wao na sisi tunachofuata tunachokijua sisi.
Kwa hiyo Mwambino lengo lake ni kwamba alitaka wale mashabiki ama wadau mbalimbali wa concentrate moja kwa moja kwamba Diamond anaumwa.
Wala. Kumbe mwandishi umenielewa. Ndio maana nimekuambia tunawajua vizuri. Man to man, man to man tuko na wao. Ujanja ujanja waache, wafanye kazi. Ninachowashauri. Mtoto wa watu anafanya kazi. Anahangaika huku, anapita huku, anahangaika huku, anapita huku. Umkuti kwenye media anaongea. Wewe unamuona mtandaoni masi, no. Anachokamini ni kufanya kazi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Na naamini anafaulu. Sio ujanja ujanja. Wa nini ujanja ujanja? Muziki sasa hivi hutaki ujanja ujanja. Kuna watoto wadogo wanaimba sasa hivi. Asivyoangalia Ona Mario. Oh. Acha kabisa.
Niliona pale comment ya mama mzazi wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote. Anasema kwamba pole sana mwanangu, kijana wangu nakupenda sana. Hiyo ilikuwa ni comment ama pole kutoka kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz.
Yeah, ni sahihi, lakini mimi sitaki kumzungumzia bibi.
Okay.
Taongea makali sana hapa.
Ile comment ya Zuchu kwamba pole sana mpenzi wangu, ubavu wangu, my sweet my love. Zuchu alimpa pole Mwambino kwamba pole sana my baby, my sweet heart.
Lakini pole za kinafiki haumwi. Mama ni mtu mzima, haache unafiki vile vile. Awachie vijana wafanye kazi.
Lakini wadau mbalimbali wa mwanamuziki Harmonize muda mwingi sana hampendi mafanikio ama harakati za Diamond Platnumz. Diamond akisema hivi watu wa Konde Gang mnapinga, Diamond akisema hivi mashabiki wa Harmonize mnapinga. Labda kuna jambo gani zito ambalo limejificha ambalo linapelekea nyinyi kuendelea kupinga na kumkosoa Diamond Platnumz?
Kumwandama Harmonize kila kukicha. Hicho tu. Hatuwezi kuwapenda hata siku moja. Wako wengi wanamwandama mtu huyu, hatuwezi kuwafagilia hata siku moja. Fagio sisi hapa hatuna.
Wewe pita kule tu.
Yaani wewe pita kule kama alivyoimba nani Dulla Makabila. Ukiumwa mwadanganya watu, pita huko. Biashara imeisha. Hatuna shobo na wao. Yaani mwanzo mwisho. Yaani ile bato ile haliwezi kuisha leo. Wao ndo wameanza. Harmonize alipotoka kule wameanza kwa Diamond akaanza kumtafutia machawa, akaanza kucheza bato na nane na Harmonize. Anamharibia kila dakika, kila sekunde. Dogo asisogea. Kila siku anamharibia, kila siku anamharibia machawa. Sawa, sasa unampenda vipi mtu namna hiyo? Hatuwezi kukubaliana nao.
Mwambino anasema kwamba nashukuru sana Watanzania na wadau mbalimbali ambao mmeniombea baada ya mimi kuumwa.
Msanii mkubwa alikuwa Michael Jackson kafa, yeye nani? Yes, ndege chochonde tu. Sasa unamwombea vipi mtu ambaye ana fake maisha au ana fake ugonjwa?
Kwa hiyo kila kitu ambacho Diamond anafanya na fake.
Alituambia ananunua ndege, labda lazima tungempa baraka. Kama angekuwa naye tungempa baraka, nunua ndege. Lakini tukajua nunue ndege tukamkanyaga, iko wapi? Kwa hiyo hatuwezi kufake maisha. Yeah, ndio kitu ambacho hatukipendi. Uongo uongo mwingi na muda wote wanamwandama Harmonize. Hatuwezi kuwafagilia.
Ndio msanii tajiri anayeingiza pesa ndefu mimi.
Anunue nyumba akae, mbona anapanga? Tajiri unapanga?
Mjengo yule mshikaji.
Wapi? Nyumba iko wapi? Mbona amepanga?
Na nyumba 200 Bongo hapa mimi.
Mbona yeye kapanga?
Una uhakika Monde kapanga?
Kwani jumba analokaa la kwake? Nikuulize na wewe, acha unafiki. Nyumba anayokaa ya kwake? Nikuulize. Sema ambayo tu B 1.5 mpaka leo hajatoa. Wewe si msanii mkubwa, jenga nyumba yako kubwa ukae, ndio tuambie si msanii mkubwa. Msanii mkubwa una pa kulala, una kodi.
Time ya kudaiwa kodi na anagongewa mlango.
Na wanapigwa simu na mwanamimba, tajiri nitumie hela yangu. Sasa tajiri anadaiwa kodi rafiki yangu. Acha kufeki maisha. Kama tajiri jenga nyumba ulale, una hela. Ila nyumba anayokaa Mbezi pale bilioni 1.5. Yule mwenyewe alikuwa anaitaka hiyo pesa. Ameshindwa kuitoa hiyo pesa. Kuna nyumba kali kama ile. Iko bichi pale. Unakula upepo wa bahari tu. Mbona nunui?
Achemka.
Ana hela.
Alisema wale Forbes waongo wale.
Sasa wewe kama umeshindwa kununua nyumba B 1.5 mwenzako lori zinanunua B 1.7 anaweka uani.
Rolls.
Alafu anataka Forbes wakuweke kwenye wewe vipi babu?
Forbes wamenionea, Forbes yao.
Lile dude lile pale fake.
Lile gani hilo?
Analotembelea lile.
Lile Rolls.
Wala nyumba hana ya unajua kuna nyumba afu kuna jumba. Yule ana vijumba. Yule hana vinyumba. Kuna jumba la kifahari ndio analokaa yeye Raymond. Sasa anunue lile pale ndio tuambie una hela. Wewe ndio msanii mkubwa.
Nalipwa 6,000 kwa sekunde. Unakumbuka alisema kwamba kwa sekunde moja nalipwa 6,000 sio na 250.
Kama yeye analipwa 6,000 kwa sekunde, afu Messi alipwa bei gani? Nani anataka kulipa kwa sekunde 6,000? Maisha haya. Kampuni ipi ambaye inakubali kula sana wewe? Acha kufeki maisha. Fanyeni maisha yenu asilia. Unasema mimi msanii mkubwa una nyumba ya kulala? Una vijumba vya kupanga panga tu mwapangisha watu ambao wanachukua kodi 500,000, 200,000, 300,000, 50,000. Una nyumba wewe? Jenga kwanza jumba la kwako wewe plan, unalokaa kwanza wewe. Ndio tutajua una hela.
Lakini sio hivi mara naumwa, mara nachoma sindano.
Wewe shikana shikana tuna Zuchu na choma choma sindano unaumwa unatudanganya tunanunua ndege, mipango imeisha. Wewe ushamwona Harmonize anadanganya danganya vitu vya kijinga.
Harmonize sio msanii wa kufeki.
Wewe umeshamwona Harmonize ametangaza hata lori zori za faja nunua ndege? Anajua hela kununua ndege hana.
Konde Boy.
Sasa unawadanganya vipi watu? Ndio. Unawadanganya vipi hela kununua ndege? Hana hela kununua ndege. Mimi naongea hapa.
Harmonize atakuwa anapanda tu ndege za watu.
Itafika kipindi atanunua, sio kwa sasa hivi. Hana hiyo pesa boss wangu. Na kwa nini tujikweze?
Lazima tuongee ukweli.
Watu wa Konde Gang sio kujikweza kama Mondi.
Hatuna huo muda, sisi tunaingia studio tunatoa ngoma. Mungu akipenda hapo Rolls atakuja tu. Yeah, hatuna aga muda sisi wa shobo shobo. Sasa uwezo kutuambia unataka kununua ndege, ndege iko wapi? Rayvanny anataka kununua ndege. Rayvanny. Ah, hata V8 macho ya panzi ni model huna.
Ati
V8 macho ya panzi new model huna.
Rayvanny. Bwana Dingano.
Zile kilimo kwanza zile. Tatoka na 2009 huko sijui na 2005 huko tunagombea ubunge huko. Anunue chuma kama cha Harmonize kile au kama cha Platina kile. Macho ya panzi kimekasirika hivi mbele, taa ukiwasha zinafanya fanya hivi. Mpaka sasa hivi hamna plate number, mwanaume anatembelea mjini hapa. Wewe unasema unaenda kununua ndege kweli? Tusidanganyane, fanya kuleni samaki, kuleni kuku, tupite hivi. Mambo kudanganyana tuachie wenyewe wa Nigeria ndio wenye pesa zao. Sawa. Mambo kudanganyana tumwachie Mwijaku na Baba Levo. Wasanii wetu waongo sana. Hasa upande wa pili, waongo kinyama. Wanataka kujifikisha vitu ambavyo hawawezi kumiliki. Yeah, hivyo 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 wanavyomiliki hivyo inatosha. Mungu ndo amekubariki hivyo. Wanataka ushindane na watu kupishana hewa huko juu, mwewe. Au matajiri wenyewe wanauza kila kukicha. Wananunua, wanatembea, mzigo wanauza. Au sometimes wanawapa kampuni huko wanafanya kazi.
Sawa. Unadhani mambo ambayo anayafanya mwanamuziki Diamond Platnumz kama haya ya kwamba anaumwa kumbe haumwi yanaleta picha gani kwa upande wake?
Unamharibia tu sifa. Muziki hamna. Na ndio maana mpaka wanamwambia hamna kipango. Konde fanya mambo yako.
PTV Tanzania, PTV Tanzania.